Kwamba taarifa zinafika nyumbani.
Live.
Hawa ni partners wetu, lakini kwa upande mwingine pia wana cover content zote ambazo zinaendelea hapa, kitu ambacho kinatusaidia kufikisha ujumbe kwa Watanzania.
Mm. Mm.
Lakini pia zamani kulikuwa kuna mambo mengi yanafanyika, hizi timu zetu zikisafiri wanapata usumbufu wa namna hii na ile, kwa hakuna coverage, kwa hiyo huwezi kufikisha ujumbe vizuri.
Mm. Mm. Mm.
Lakini pia saa nyingine zile challenges zinashindwa kuepukika. Kwa hiyo lakini sasa hivi kupitia Azam kila kitu kiko crystal clear. Kama timu imepata shida, ripoti inakwenda nyumbani kwa uhalisia. Timu imefika salama, pia inafikishwa kwa uhalisia. Kwa hiyo tunawapongeza Azam kwa coverage hii, inasaidia sana kuwahabarisha watu wetu on real time basis.
Sana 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 sana,
Na
na wametutangaza kweli Tanzania.
ya, kwa sababu moja katika maendeleo ya football ya nchi yetu ni kuwa na broadcaster ambaye yuko imara.
Exactly.
Yeah. Kwa sababu kibroadcast quality ya pitch itaonekana.
Mm.
Kama ni mbovu, watu wata raise voice kwamba jamani, uwanja ule mbaya, tengenezeni.
Yeah.
Lakini pia officials kupitia Azam wanavyo broadcast, kama pia officiating sio nzuri, ina raise pia alarm ya kwamba jamani, waamuzi hawachezeshi kihalali. Kwa hiyo hii Azam coverage yake ina manufaa makubwa sana kwenye maendeleo ya mpira wetu.
Naam.
Na mimi nichukue fursa hii kuwapongeza bwana Azam, tunawapongeza sana.
Hongereni sana, hongera sana kwa kweli.
Nampokee pia pongeza Mheshimiwa Balozi.
Labda nichukue nafasi hii, Engineer Hersi na delegation nzima ya Young Sports Club kuwakaribisha hapa nchini Misri, hapa Cairo, kwa ajili ya game muhimu ya Ijumaa. Tulikuwa na tunawasubiri kwa nawakaribisha sana hapa Cairo, na kwa game mlioionyesha kwa kweli last time, vijana wakicheza hivyo hivyo, hata tutakapokuwa tumekaa pale kwa kioo, maana unaweza ukashtukia kiongozi unaruka juu ya kiti. Ule mpira ulikuwa si wa Tanzania, ni wa mataifa mengine, na kuna watu wengine wamesha wekeana ahadi hapa, na tumewaambia kwamba hapa mnafungwa. Kwa hiyo mwambie vijana tutakuwepo, na kuna diaspora wa Tanzania hata nje ya Cairo wanataka kuja Ijumaa, na inawezekana wengine wameisha sogea hapa. Kwa tunaomba msaidie ubalozi katika hali ya kupatikana namna ya kupata hizo tiketi. Nadhani HOC wangu atakuja atawaeleza. Tunao diaspora zaidi ya 300, lakini pia tuna wanafunzi kwa sekta tofauti ambao wako hapa masomoni kuanzia Alexandria na miji mingine na hapa, lakini pia na familia wote. Ijumaa wamesema tuko pamoja. Kwa karibuni sana, mjisikie mko nyumbani, na tutapenda kujua kama kuna tatizo ya aina yoyote ile tulijue mapema, ndio maana sisi tuko hapa ili tuweze kulishughulikia. Asanteni na Mwenyezi Mungu abariki. Uhakika mmetuheshimisha na Mwenyezi Mungu abariki.
Baada ya mazoezi napata nafasi ya kuzungumza na nahodha wa Young Africans Bakari Nondo Mwamnyeto, na atuambie hisia zake kuelekea kwenye mchezo wa siku ya Ijumaa. Kipi ambacho wachezaji wenyewe wamejiandaa nacho kabla ya mchezo kuchezwa? Bakari Nondo Mwamnyeto, mchezo wa Ijumaa mnaenda kukutana na timu ngumu Ahly ambayo mlicheza nayo kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, na isivyo bahati mkagawana alama moja. Mmerejea kwenye uwanja wa nyumbani wa Ahly. Wachezaji morali yao iko vipi kabla mchezo huu?
Kwa tunashukuru mpaka sasa tumefika salama salmini. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, wachezaji wote kwa salama salmini. Kikosi mpaka sasa kipo vizuri na kina morali wa hali ya juu. Sisi kama wachezaji tunaambia mashabiki kwamba sisi tuna morali kwa ajili ya kuchukua pointi 3 hapa. Tukikosa pointi 3 basi tupate hata pointi 1. Lakini naambia kwamba sisi tupo 100% mpaka sasa hivi Ijumaa tuweze kupambana na timu Al Ahly.
Kumekuwa na kawaida timu ikishafuzu hatua inayofuata inakuwa kama hali ya kupambanaji inapungua. Kwenu nyie mnahakikisha vipi wananchi kwamba mtaenda kupambana kwa jasho la damu ili muweze kupata alama tatu mbele ya Ahly, timu moja ngumu sana?
Sisi tunaambia tu kwamba sisi tumekuja kupambana. Hatujakuja kuridhika kwa sababu tumepita. Tulipita ni mbali, tunakuja kucheza mechi ya mwisho hapa tuweze kuweka historia ya kuweza kuingia ka robo finali kwa nafasi ya kwanza. Ndio tunachotaka sisi kama wachezaji. Basi tukikosa pointi 3 tupate hata pointi 1, lakini tunawaambia kwamba sisi tumekuja hapa kupambana kwa hali na mali na 100% tuweze kupata pointi 3 hapa katika uwanja wa Al Ahly.
Unatuambia kundi litaongozwa na Yanga baada ya mchezo?
Tuseme inshallah.
Inshallah.
Inshallah, inshallah.
Naam, huyo ni Captain Bakari Nondo Mwamnyeto akizungumza nasi na akisema kwamba wamekuja kupambana wahakikishe kwamba wanapata alama tatu kwenye uwanja huu dhidi ya Ahly. Miongoni mwa kitu ambacho nahitaji kukifahamu kutoka kwako ni upigaji wa simu wa Mudathir Yahya Abbas. Amekuwa akipiga simu. Juzi naibu waziri wa utamaduni, sanaa na michezo amemuuliza, akasema huwa anapigia familia yake, yani mkewe pamoja na watoto. Unaona kuna simu ikipigwa kutoka Cairo kuelekea Dar es Salaam kwa mke wa Mudathir Yahya pamoja na familia yake?
Unajua Muda na AKA mpya sasa hivi. Ameniambia anaitwa Mudathir Yahya mtambo wa mabao.
Mtambo wa mabao.
Mtambo wa mabao. Nikamwambia Cairo vipi? Akaniambia anko, kama kawaida yangu, tuombe Mungu atuamshe salama, inshallah mtambo wa mabao utakuwa ufanya kazi. Yaani Muda amewaambia mawinga wetu, kawaambia mabeki wetu, mkishakimbia wewe piga tu cross, mimi nitaikuta. Yaani wewe ukikimbia piga tu cross, nitaipitia kama upepo. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye yupo kwenye fomu nzuri, fomu ya kiwango kikubwa kabisa, hajawahi kutokea Mudathir wa kiwango hiki. Haya ni matokeo ya kuwa kwenye klabu bora yenye benchi la ufundi zuri, lakini yenye muunganiko wa wachezaji bora ambao pia wanamsaidia naye kuperform. Kwa hiyo niwaambie wana Yanga, simu zitaita sana. Simu hizi zitaita sana, na wanaopigiwa wajue ujumbe utafika sana. Muda yuko moto.
Nisaidie kitu kimoja kwenye vitabu vitakatifu tunasoma story ya Musa jinsi ambavyo aliwavusha wana wa Israeli kutoka bahari ya Sham, na bahari hiyo haipo mbali na hapa tulipo.
Tunakwenda pia.
Musa wenu ni nani kuelekea kwenye mchezo wa Ahly
Musa wetu sisi kwenye mchezo huu ni mashabiki wetu. Wakiendelea kutuombea dua, basi tutaitawanya hii bahari ya hapa, tutapita na kuwa namba moja. Sisi Yanga bana hatuna lolote bila nguvu ya mashabiki wetu. Kule nyumbani Dar es Salaam tuna support kubwa ya wao. Kwa hiyo naamini wao ndio mashujaa wetu wa kutuombea dua tuvuke twende hatua ya kumaliza hatua makundi ukiwa namba moja. Na ukiwa namba moja faida yake ujue unakwenda kucheza na timu zilizoshika nafasi ya pili. Kwa hiyo kwa Afrika sasa hivi kuna mchambuzi nimemsikia anasema Yanga inaogopeka Afrika. Maana yake kuna timu za nafasi ya pili zinaomba Yanga afungwe na Al Ahly.
ambao mlisema kwamba wako Tanzania?
Kuna timu ziko nafasi ya pili, ziko nyingi, zinaomba Yanga afungwe ili Yanga pia bakia pili ya mkwepe. Sisi tunakwenda kupambana tuongoze kundi ili tucheze na watu wa pili.
Mmoja kati ya mchezaji ambaye alisababisha hizi nywele zako uzipake bleach, Pacome Zouzoua, ndiye mchezaji pekee mpaka sasa hivi ameifunga Ahly katika mashindano ya Ligi ya Mabingwa. Wamecheza dhidi ya St George, hawakuruhusu goli, wakacheza na timu nyingi ikiwemo CR Belouizdad pamoja na Medeama. Mpaka sasa hivi Ahly ya Pacome Zouzoua iko vipi? Kwa sababu mpaka jana unatoka Jangwani ulizungumza kuhusiana na siku ya Pacome Day ambapo alicheza dhidi ya CR Belouizdad kwamba hali yake haikuwa nzuri. Baada ya kuwasili hapa nchini Misri, hali yake ikoje kiungo huyu?
Anaendelea vizuri, anaendelea vizuri Pacome. Tulikuwa tunazungumza naye asubuhi hapa. Anaendelea kuwashukuru mashabiki wa Yanga, kuwashukuru sana wanachama kwa support kubwa waliompa, na ameniambia afya yake imeimarika vizuri. Kama mwalimu atapenda kumtumia kwenye mechi hii basi yuko tayari kwenda kuicheza. Na hii inatuonyesha namna gani ambavyo wachezaji wapo committed na klabu ya Yanga na wanacheza kwa ajili ya kufikiria mashabiki wetu. Nimeamini, jue wakati nipo nyumbani nilikuwa nazungumza, lakini hapa nimefika nimeamini. Kweli hizi bleach zimewachanganya Waarabu. Nimefika sehemu ya kula, Mwarabu mmoja akanikimbilia ananiita Zouzoua.
Wanaamini wewe ni mchezaji?
Anikimbilia Zouzoua, Zouzoua, nikamwambia vipi? Zouzoua, nataka picha. Nikamwambia hapa hapa na mimi niende mjini. Nikamwambia njoo wewe. Tukapiga picha. Kwa hiyo anaamini kwamba akapiga picha na profesa mpira.
Na Zouzoua.
Kumbe kapiga picha na Zouzoua mchongo. Lakini nimeenda mjini, wamenipost, itakuwa wamenipost hawa vizuri. Kwa hiyo nimeamini namna ambavyo Pacome performance yake ya mchezo wa kwanza imeleta headline hapa. Lakini pia performance yake kwenye mechi zilizofuatia imeleta headline. Watu wanajaribu kumtafuta, kumjua na kupiga naye picha. Nimegundua ni mchezaji ambaye amezungumzwa sana hapa toka tumefika. Watu wanamzungumza sana, watu wote wa hoteli, wageni waliokuwa wanakuja walikuwa excited kutaka kukutana naye, wapige naye picha. Lakini pia hiyo inatupa hali ya kuona kwamba tuna daraja fulani la wachezaji ambao sasa hivi wanatusaidia pia kuuza chapa yetu. Kila nchi tunaokwenda katika michuano ya kimataifa toka last season tunao wachezaji ambao wanauza chapa yetu kwa quality zao. Stephane Aziz Ki, kina Musonda, kina Aucho, kina Diarra, kina Ibrahim Bacca mwenyewe hapa ni story kubwa sana. Kwa hiyo kuna wachezaji ambao wanatusaidia pia kuuza chapa yetu. Watu wakiwafuatilia wao wanaifuatilia pia klabu yetu, na sisi Yanga tunakuwa tuliwaambia si michuano ya msimu huu lengo namba moja ni kufuzu, namba mbili ni kutafuta sifa. Tumeshafuzu bado kupata sifa hapa Cairo. Na Yanga tunapenda sifa. Sifa tutazipata hapa siku ya Ijumaa inshallah.
Miongoni mwa makocha wakubwa waliwahi kusema kwamba anatengeneza timu ambayo timu nyingine zitaogopa kucheza nayo. Unaona Miguel Gamondi, timu ambayo ameshaitengeneza mpaka sasa hivi, kuna timu ambazo zitaogopa kucheza nayo katika hatua ya robo fainali?
Kama kuna timu duniani inaogopa kucheza na Yanga, basi hiyo timu iko Tanzania peke yake, na ni moja tu. Lakini wengine wote ni timu ambazo zinaweza kucheza na sisi na mazingira ni 50 kwa 50. Lakini duniani kote iko timu moja tu ambayo ikitajiwa Yanga inasambaratika kabisa. Timu moja ambayo ikikaa kwenye vikao vyake, ikikaa kwenye mazungumzo yake, Yanga inawakereketa kwenye koromeo hapa. Kwa hiyo hii timu ndio timu pekee duniani ambayo inaihofia Yanga. Timu nyingine zote ni 50 kwa 50. Wacheza nazo tukashinda sisi, wakashinda wao. Kwa hiyo naamini Miguel Gamondi kazi nzuri anayoifanya, malipo yake ni kuendelea kutengeneza rekodi nzuri. Support kubwa anapata kwa uongozi, kuletewa wachezaji sahihi kwa wakati sahihi. Kwa hiyo tunaamini wanayanga hiki ambacho wanakiona kikitokea kwenye timu yetu ni matunda ya uwekezaji, ni matunda ya uongozi mzuri wa Engineer Hersi Said, lakini pia ni matunda ya wao kujisajili kuwa wanachama. Klabu inapata fedha, sasa hivi tunaweza kumanage kuleta wachezaji wakubwa kwenye timu yetu. Kwa hiyo mambo bado tunaendelea kutengeneza dubwasha fulani ambalo likitua nchi yoyote tunaweza kuchukua pointi 3 tunaondoka nyumbani. Ila kwa sasa hivi timu tuliyokuwa nayo ni timu moja tu duniani ndio inatuogopa.
Tuambie, baada ya kuwasili hapa Cairo, mpango wa timu uko vipi kwenye mazoezi na jinsi ambavyo timu itajiandaa kuelekea kwenye mchezo dhidi ya Ahly?
Taarifa nilizopewa hapa na mtendaji mkuu, leo tunakwenda kutrain kwenye uwanja wa mechi. Kwa nini? Kwa sababu kuna mechi nyingine zitachezwa pale. Unajua hatuna pressure, timu tayari ipo quarter final. Hii hatua ambayo sisi tuko nayo sasa hivi, kuna timu nyingine huko zinapita juani mchaka mchaka, vingoma, kelele, matarumbeta wakiitafuta hii hatua. Lakini Yanga wenyewe tupo zetu Cairo, tuna enjoy na tuko robo finali. Angalia tofauti ya maisha yalivyo. Mungu fundi. Watu wanapita mchaka mchaka, nakwambia wanazunguka jua kali, jasho la watoka, wanaimba robo finali ambayo Yanga tuna enjoy nayo Cairo, tunakula huko vizuri. Nimezungumza Kiarabu cha unakumbuka? Unakumbuka?
Sikumbuki lakini.
Ana mabsut, yani maana yake na enjoy.
Naam, kwenye uwanja wa Cairo International Stadium nipo na Metacha Mnata, goalkeeper wa klabu ya Young Africans. Swala zuri kabisa ama kitu ambacho pengine unaweza usijue. Mwaka 2019 wakati Yanga inacheza mchezo wake wa mwisho hapa nchini Misri, walicheza dhidi ya Pyramids na mchezo ule ulimalizika kwa Young Africans kupoteza kwa magoli 3-0. Mchezaji pekee ambaye amebakia kwenye kikosi cha Young Africans mpaka hivi sasa na alikuwepo kwenye mchezo huo ni Metacha Mnata ambaye ameambatana na wachezaji wenzake kuja hapa. Ina maana kwamba ni miongoni ama ni mmoja tu ya wachezaji waliosalia katika wachezaji wote ambao walisafiri na timu. Kwanza Metacha Mnata, 2019 miongoni mwa wachezaji ambao mlikuwa nao ni pamoja na Ali Mtoni Sonso marehemu, Mungu amrehemu.
Kabisa ni kweli Mungu amemchukua na sisi pia tunaendelea kumwombea apumzike salama. Pia nakumbuka 2019 tumekuja kucheza mechi hapa, tulipoteza kwa 3 dhidi ya Pyramid. Najua kikosi kilikuwa tofauti na sasa, kwa sababu kipindi kile walikuwa wanaijenga timu, wanatafuta wachezaji, kuhangaika kupata wachezaji au timu bora iliyoimarika. Na pia na uongozi pia ulikuwa ni tofauti kwa sasa, uongozi ambao sasa hivi umeimarika, upo kwa kuimarisha timu zaidi na kupambania timu. Kwa hiyo kikubwa ametengeneza timu, timu imesimama sasa hivi ina uwezo wa kucheza kokote pale, iwe ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Kwa hiyo kikubwa tunaomba tu mashabiki na viongozi, mashabiki na wanachama wa Yanga African watuombee tupate matokeo Ijumaa.
Kwa mara ya mwisho unakuja kucheza hapa nchini Misri, unamaanisha kwamba kikosi hiki sio kile ambacho kilikuja. Pengine Ahly wategemee surprise.
Ni kweli kipindi kile kikosi kilikuwa tofauti kwa sababu walikuwa wanaijenga timu, wanahangaika kujenga timu, lakini kwa sasa timu imeimarika, timu iko vizuri, kila eneo lina wachezaji wazuri na wameboreka zaidi na kimataifa zaidi. Niwaombe tu Al Ahly wanakuja kuona surprise kubwa sana siku ya Ijumaa.
Mchezaji gani umemiss kwenye kile kikosi ambacho mlikuja nacho mara ya mwisho?
Kwa kipindi kile ni alikuwa Haruna Niyonzima baba mzazi.
Umemiss mpaka leo?
Nimemiss.
Asante sana.
Shukrani sana.
Anaokea TK Master, amempindua mtu, anaweka ndani kule, golikipa kutoka Haruna Niyonzima, baba mzazi, baba mzazi Haruna, Haruna baba mzazi.
Huyu ni Metacha Mnata anasema amemiss Haruna Niyonzima baba mzazi, mmoja kati ya wachezaji wa Kinyarwanda ambao walifanya vizuri sana na Young Africans. Hii ni Azam TV kutoka Cairo International Stadium, na sasa hivi Young Africans wanaendelea na mazoezi, lakini timu imesafiri na watu takriban 60. Miongoni mwa waliosafiri kuja na timu hapa Cairo ni pamoja na Abedi Mvuma. Huyu ni mwanachama mwandamizi wa Young Africans, lakini pia ni mkurugenzi wa Bullet Force Security, kampuni ambayo inahusika na masuala ya ulinzi. Amekuja hapa sio kufanya mambo yake ya ulinzi, hapana, kuipa nguvu Young Africans ambayo iko hapa ikitaka kupepetana na Ahly, mchezo mgumu sana ambao Yanga inaenda kucheza ugenini, lakini kwa siku za hivi karibuni imekuwa ni rahisi sana kwa Young Africans kucheza mechi za ugenini. Niko hapa na Abedi Mvuma atuambie nini siri ya kusafiri na klabu mpaka hapa Cairo kuja kuisapoti kwenye mchezo mkubwa katika Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Abedi Mvuma, habari za Cairo?
Cairo salama, Cairo baridi, lakini hali ya hewa sio mbaya sana. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumefika jana salama kabisa. Kwa kweli tuna furaha kubwa ya timu yetu kufuzu, timu yetu ya Yanga, na tumeamua kuja huku kwanza bila kujali kama tumefuzu au la, ila lazima tuje tuisapoti timu yetu. Hatukujali matokeo wala kitu kingine. Na kama unavyoona timu ina morali ya hali ya juu kabisa. Viongozi wote wana hali kabisa ya mechi yetu. Na sisi tuseme tu inshallah kesho lazima Ijumaa lazima Ahly afe.
Si kawaida kuona mashabiki wanasafiri na timu. Unafanikiwa vipi? Mbali na kuwa mwanachama mwandamizi, nini ambacho kinakupa msukumo wa kusafiri na timu mbali mrefu wote?
Kwanza kabisa ni Yanga ni timu yangu, pili ni mapenzi, tatu ni jinsi matokeo tunayopata sasa hivi. Vijana wanatupa raha sana sasa hivi. Sasa kama tupata matokeo mazuri, kwa nini tusije na huku tukapata matokeo mazuri? Kwa hiyo inatusukuma ya matokeo yetu mazuri tunapata, tunasukuma kila siku tuweze kuja kufuata timu. Na kingine ni support. Hii timu ukiondoa viongozi, sisi waandamizi au sisi wadau wakubwa wa Yanga Afrika tunapenda kusafiri na timu sababu ya matokeo kuwa mazuri. Hicho tu.
Nikushukuru sana, na pengine useme neno moja kwa mashabiki ambao wamebaki Dar es Salaam, wamebaki Tanzania, wamebaki Afrika Mashariki na Kati kuhusiana na Yanga. Unaionaje baada ya mazoezi ya jioni hii kumalizika hapa kwenye uwanja wa kimataifa wa Cairo?
Washabiki na wanachama na wapenzi wa Yanga, timu iko vizuri. Timu iko vizuri sana. Na Ijumaa utaendelea utaratibu, mpira waangalie wapi, waenda kuangalia mpira, watuombee, matokeo yatakuwa mazuri sana. Timu iko vizuri kama unavyoiona mwenyewe ndugu yangu hapa, na washabiki nawaambie timu iko vizuri kweli kweli sasa hivi, yani Pacome Day inaendelea.
Naam, hapa ni Cairo International Stadium na hii ni Azam TV Live. Kutoka hapa tunazungumza na mwanachama mwandamizi wa Young Africans Abedi Mvuma akitupatia mawili matatu. Amesafiri na timu kuja huku kuipatia sapoti. Je, wewe ambaye uko Dar es Salaam, ipatie sapoti kupitia Azam TV uweze kushuhudia mtanange huo kupitia Azam TV ambayo itakuonyesha mchezo huo mbashara.